Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Mpira umemalizika bwana, vipi matokeo imekuwaje kwako?
Sema kama. Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi ametuwezesha leo wana Simba tumekuja uwanjani kwa wingi kama mlivyoona. Target yetu ilikuwa ni pointi 3. Tumezipata, wachezaji wangu wamepambana. Nimefly maana mashindano unajua target ni pointi 3 na kweli pointi 3 tumepata. Kwa hiyo tuko michezo sawa pamoja na mtani wetu, kwa hiyo yani pointi 8 tu ndo tatizo, lakini Mungu akitujalia tutafika mbele ya hapo na tutapitisha hizo pointi. Hatuna wasiwasi na yote kakangu, tuko vizuri.
Okay, mpira ambao ulionyeshwa umechezwa leo na Simba ni ule ambao ulikuwa wa dakika 45 za kwanza ulikuwa kasi sana, lakini kipindi cha pili mmekuja mmepoa. Nini tatizo ama kocha aliwaza nini?
Mwalimu tu aliwaambia tu wachezaji wetu kwamba wajitahidi kadri wanavyoweza, sababu ya mashindano target kubwa ni pointi 3 na kweli pointi 3 tumezipata. Ndio maana kama ulivyoangalia kipindi cha kwanza wachezaji wangu walitumia nguvu kubwa sana wapate matokeo, na kweli Mungu ametujalia kipindi cha kwanza tu tukamaliza mchezo. Kwa hiyo kipindi cha pili tukawa tunapiga piga mipasi kama mlivyoiona. Kwa hiyo tulikuwa tena hatuna pressure nayo, kwa sababu Kagera ni timu ambayo tunaiheshimu, ni timu moja kubwa. Kwa hiyo tukaleta kidogo nidhamu na wao, tusije tukawazalilisha sana tukakaangu.
Okay, goli 5 lakini goli moja mawili kwa Boko. Vipi mtazamo wako kwenye kuwania ufungaji bora kwa Kibu Dennis?
Kibu Dennis ni mchezaji mzuri kwa sababu ligi bado haijaisha, na kama unavyoona jamaa zetu wale waliokuwa wanaongoza kufunga funga magoli, wengine ndio washaanza kupiga mipenati na papa juu haijulikani mpaka mipira inaenda wapi. Kwa hiyo Mungu kama atamjalia, kama afya atakuwa nzuri, atakuwa na majeruhi yoyote, anaweza akasogea pale kwenye magoli yale, tukapata goli nyingi. Kwa hiyo hatuna wasiwasi wana Simba, tuko vizuri mno, tunajiamini. Wachezaji wangu wenyewe nafikiri unaona jinsi wanavyojiamini, wanacheza mpira ule wa kibingwa bingwa. Unajua unapotoka kwenye mashindano makubwa lazima kidogo wape discipline na hizi timu ambazo nazo unazocheza nazo katika ligi hapa. Kwa hiyo ndo kama mlivyoona tutumia nidhamu, wachezaji wangu walitumia nidhamu hali ya juu. Kwa hiyo target ilikuwa ni point 3 na kweli point 3 tumezipata. Inshallah ndugu yangu, hatuna mengine kivile, yani sana sana tunaangalia mechi yetu ya FA Jumamosi. Ndio maana kama ulivyoona wachezaji wangu walikuwa kipindi cha pili walikuwa kama wana relax, yani akili yao yote kabisa nasubiria FA Jumamosi. Maana FA lazima utoke, lazima atoke mtu. Kwa hiyo ndo kama ulivyoona tu kaka.
PASI MILIONI, kuna maneno yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuwa kocha Pablo Franco anahitajika na Orlando Pirates. Kwani imekaaje kama mashabiki?
Mimi kwa kocha Pablo ni kocha mmoja mzuri sana, unaona hata timu ile kaibadilisha mno, kabadilisha baadhi ya wachezaji hata uchezaji wao. Kwa hiyo kama Orlando watamhitaji, mimi sina uwezo tu kusema labda nimzuie, lakini kama ningekuwa na uwezo, kama ningekuwa mimi ndo namlipa Pablo angebaki at least tuwe naye hata miaka 5. Unajua unapomtoa mwalimu kumleta tena mwalimu mwingine, tunatoka kwenye falsafa ile tulioizoea tunarudi kwenye nyingine kidogo tutayumba, lakini viongozi wangu sijui kama kweli watamwachia. Hiyo itakuwa ngumu kidogo. Umeona, mjua hawezi kukubali kumwachia kirahisi rahisi, hawezi kukubali kumwachia kirahisi rahisi. Hata naye Pablo maisha yataendelea tu kakaangu.
James Lile anahitajika alipotoka zamani. Kwani imekaaje?
Nani?
Bernard Morrison.
Bernard Morrison. Bernard Morrison ni mchezaji mzuri. Wenyewe nafikiri mnaona jinsi anavyocheza mechi nyingi sana, sisi ametupa matokeo zile mechi ambazo ngumu yeye alikuwa anatuboost na kweli tunapata matokeo. Kwa hiyo kama ataenda timu nyingine sawa, lakini mimi kama ndo ningekuwa na uwezo ndani ya Simba Sports nisinge kubali yule kumwachia kirahisi rahisi, kwa sababu
Watani wenu wanamtaka tena.
kama unamhitaji sawa, tatizo fedha, maana yule Morrison ni tatizo fedha, maana yake wao sasa maana nidhamu haya kwao tena anarudi wapi? So alienda FIFA, lengo lao ni nini? Sasa kama tena unamhitaji sawa, yeye mwenyewe atachekecha wapi aende. Kwa hiyo mimi siwezi kumlaumu, popote akitaka kwenda aende, lakini mimi bado namhitaji.
Pasi ngapi leo tulipiga?
Leo tukupiga pasi nyingi, leo tulipiga pasi milioni 9 tu kaka.
Pasi milioni kiwango cha Inonga anatolewa eneo la beki wa kati, anacheza namba 6 leo. Kimekufurahisha na au umekionaje?
Yule pale Inonga Baka yule ambaye mimi nimpa jina la mjumbe, watu tu wanashindwa kumfuatilia Inonga Baka. Kama unamfuatilia kiundani, yule hata ukimweka namba 9 anacheza, ukimweka namba 7 anacheza. Yaani mradi tu acheze pale uwanjani. Yule namba yote ukimweka pale uwanjani, na ndio mchezaji. Sio mchezaji tu unang'ang'ania upande huo mmoja, unang'ang'ania. Inonga namba yote ukimweka goli ni kwenye labda atashindwa kidogo kwa Aishi Manula, kwa sababu Aishi Manula unaona udakaji wake, Inonga ndo atateteka, lakini namba zingine zote 2, 3, 4 zote 5, 6, 7 Inonga ni namba za kawaida, ni mchezaji mkubwa. Unajua mchezaji mkubwa hawezi kung'ang'ania sehemu moja tu ya kucheza kakaangu.
Umezoea kutupa pasi zinazochezwa na timu ya Simba. Leo Inonga amepiga pasi ngapi peke yake?
Inonga leo alipiga pasi milioni 1 tu na nusu, hakupiga pasi nyingi kivile. Kwa hiyo ukipiga toto wa pasi zetu zote tulizopiga tumepiga pasi milioni 9 tu kakaangu. Sio nyingi kivile kakaangu.
Pamba tunawapa salamu gani?
Pamba wajipange, waelewe kwamba sisi Tuko kivingine kabisa, tuna hasira, tuna uchungu. Sio kwamba wao tulivyotolewa kule na Orlando ile kwenye matuta matuta ile kwamba sisi tumelizika. Wachezaji wetu wale mpaka sasa bado wanaweseka. Bado target yao kubwa sana kwenye haya mashindano ya ndani hapa. Wafanye kweli kusudi heshima yetu iendelee pale pale. Sio hatutaki kwa miaka miwili mitatu bila kupanda aeroplane. Kwa hiyo akili yetu kubwa sana sisi ni kupanda aeroplane. Kwa hiyo ni mazingira ambayo wachezaji wetu washazoea tayari, washazoea mazingira. Kila mwaka tunapanda ndege, kila mwaka tunapanda ndege, ndio mazingira ambayo tuliojizoesha kaka. Pamoja pamoja kwa wale ya mwezi njiwa.
Fresh, niambie ndugu zangu.
Hongereni kwa kuendelea kuweza kukusanya tena zile pointi 3 za kuelekea katika mbio za ubingwa.
Bwana, kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa hongera, na hii ni kawaida yetu sasa hivi katika kwenda msimu wa mwisho wa msimu wa ligi. Na pia tunashukuru wachezaji wetu wote kutoka salama uwanjani bila kuwa na majeruhi, lakini yani hii ndio Simba. Na tunachosema ni kwamba tunaenda kwenye mwisho wa ligi. Kwa hiyo hapa kinachotakiwa ni kila mtu achange karata zake za mwisho. Tunaenda kwenye kumaliza ligi. Kwa hiyo tunapoenda kwenye kumaliza ligi, kila mtu anatarajia kwenye kuchukua kombe lile. Tunachosema ni kwamba sisi tushajiandaa, tunaenda nao taratibu. Huyu ni mnyama, na mnyama anapokwenda anaenda kwa kunyata, haendi kwa kukurupuka. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba waliokuwa kileleni basi wajitambue kwamba mnyama anakuja nyuma hapo na ana hasira sana.
Zimebaki sasa pointi 11 sasa michezo ikiwa sawa. Mnahisi mnaweza, zimebaki pointi 8 michezo ikiwa sawa. Mnahisi mnaweza kuwatoa pale kileleni mtani?
Zilikuwa zimebakia 13 kama unakumbuka. Sasa hivi zimebakia 8. Kwa hiyo zinashuka hizo. Tunachosema ni kwamba tumebakisha michezo nadhani kila mtu mchezo 7-7 hivi kama sikosei. Sasa katika hizi michezo 7 iliyobakia basi hapo ndo atakapotaka kila mtu atafuta ubingwa sasa. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba yeye anatarajia kutoka kwenda Dodoma. Tunamwombea mazuri kule akashinde. Lakini tunachosema ni kwamba ushindi wa kwake kule itakuwa ni draw na sio kushinda. Yaani kwake ushindi ni draw kama ya Kagera, kama alivyofanya kwenye Tanzania Prison.
Mzuka kibu ndio mambo yake.
Yeah.
Tukiangalia ratiba ya Simba kuna watu wanasema ratiba ngumu kwa maana ya kuna bado hujacheza na KMC, Azam FC, hujacheza na Geita Gold. Unahisi unaweza kukusanya alama 9 katika michezo mitatu?
Tunachosema ni kwamba kweli nafasi zimekuwa chache na ligi imekuwa ngumu kutokana na muda jinsi ulivyo, lakini tunachosema ni kwamba hii ndio Simba. Nadhani unaona wachezaji wengi tu hawachezi sasa hivi, sawa? Na tunachosema ni kwamba tunaenda, hii sio tatizo. Tatizo ni kwamba inatakiwa timu iweze kukaa leo, kesho iweze kucheza. Na ndio sheria ya ligi inavyosema. Na sisi tushajipanga na hiyo sheria iliyokuja. Tunachosema ni kwamba sisi tunashinda. Hakuna shida. Hii iwe ngumu iwe rahisi, sisi tutaenda nayo iwe kwa mfumo wao.
Mwambie neno moja mashabiki wa Simba.
Ninachosema ni kwamba mashabiki wa Simba tusikate tamaa. Safari bado na tunaenda kwenye kinyang'anyiro. Kwa hiyo tusikate tamaa mapema kwa sababu bado mechi 7. Tunachosema ni kwamba tuzidi kujitokeza uwanjani kuipa support timu yetu. Mwisho wa siku tutaona wapi palipovuja.
Asante.